Wananchi, mimi kama mwenyekiti wa vijana I say nimechoshwa na tabia za huyu mwenyekiti wetu. Kwa mimi nilivyokuwa naona bora aondoke madarakani ili tutafute kijana mwingine yoyote hapa ambaye atasimamia maendeleo ya kijiji, au mnasemaje?
Ndio.
Kweli.
Iwe hivyo.
Sio iwe hivyo, wakati mimi najua wewe mwenyekiti ni baba yako, sio ufike hapa ukamwambie.
Siwezi kumwambia kwa sababu yangu mwenyekiti, lakini hajui kuongoza watu. Nisimtaki mimi mwenyewe. Eti mnasemaje nyinyi?
Lakini sio baadaye tugeuke, kwa sababu unajua kabisa wakati huu mnaishi maisha mazuri, baba yako anakununulia vitu vizuri, unavaa vizuri, mnakula vyakula vizuri. Kama uko tayari, naomba ukubali kabisa ukweli, useme ukweli kabisa, tuungane ili tukamtoe baba yako kwenye madaraka.
Lakini kweli baba yangu akitoka madarakani nitakuwa sipati vitu vizuri. Unaona ameniletea kofia, amenunua jezi ya Simba. Sitaki atoke madarakani. Na mkiendelea kumdisi na apige mawe wote. Kwanza wewe umevaa nyeupe, wewe nakuchukia sana.
Yaani uchelewi kugeuka. Uchelewi. Nunulia nyama, babako mjinga kama wewe.
We Makofi, nitakulipa hela umpige huyu, ananisumbua sana huyu.
Lazima atoke.
Atoke babangu?
Lazima atoke.
We utachoma moto.
Nachomaje moto? Lazima atoke.
Utaona sasa. Sasa we dada, baba yangu atoke madarakani au akae madarakani, sema ukweli, usidanganye watu, usidanganye watu, sema kweli.
Unajua nini? Hata wanawake tunaweza. Mtupe sisi hayo madaraka, mtupe si uongozi.
Apite, apite.
Mbona mtaishi vizuri?
Hatuwezi.
Au mnasemaje?
Sure.